Wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumpokea mkate huu tunakutolea. Mkate huu ni mazao ya nchi na kazi ya mikono ya wanadamu, utujalie kwetu uwe mkate wa uzima wa milele.
Atukuzwe
Atukuzwe Mungu wa milele. Kwa fumbo la maji haya na divai hii, tujalie kushiriki Mungu wa Kristo aliyekubali kushiriki ubinadamu wetu. Atukuzwe Bwana Mungu wa ulimwengu, maana kwa wema wako tumpokea divai hii tunakutolea. Divai hii ni tunda la mzabibu na kazi ya mikono ya wanadamu, utujalie kwetu uwe kinywaji cha Roho. Atukuzwe Mungu wa milele. E Bwana, tunakuomba sisi tunanyenyekea kila mmoja wetu na kutubu mioyoni, na hivyo sadaka yetu ifanyike leo mbele yako, ili ipate kukupendeza, e Bwana Mungu. E Bwana, nioshe kabisa uovu wangu, unitakaze dhambi zangu.
Amina.
Bwana, nioshe kabisa uovu wangu, nitakaze dhambi zangu. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa mafaa yetu sisi na mafaa ya kanisa lake lote takatifu.
Amina. E Bwana, uwe radhi kuzipokea sadaka za taifa lako, ili hao tunaosadiki kwa imani na uchaji yatupatie kwa njia ya hayo mafumbo ya mbinguni. Tuomba hao kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki tukushukuru daima na popote, e Bwana Baba Mungu Mwenyezi wa milele, kwa maana katika Kristo umefunua leo fumbo la wokovu wetu, linaangazia uliwaangazia mataifa nao wakajitambulisha kwetu katika hali ya ubinadamu wetu. Wewe umetuponya kwa kutujalia utukufu mpya kwa fumbo kwa uzima wake wa milele. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Takatifu, mtakatifu, mtakatifu,
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli mtakatifu na kile kiumbe kilichofunika usiku kwa haki, maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka majuu hata macho yako utoe sadaka safi. Basi tunakusifu ee Bwana, uzibariki dhabihu tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa mwenyewe, alitwaa mkate, akakushukuru, akakutukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Baada ya kula akatoa kikombe, akaushukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itamwagwa kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani.
Kristo alikufa, Kristo alifufuka, Kristo atakuja tena.
Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyu mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, kujana kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kukubali sadaka ya kanisa lako uliyotaka kutulizwa nayo. Tujalie sisi tunaorisha mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili moja na roho moja katika Kristo. Yeye atume tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja ule wako Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, mtume mashahidi wako wenye heri na mashahidi wako wenye heri Mtakatifu Petro Claver, watakatifu wasimamizi wetu na watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Ulimalizie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu Francisco, Apostolic Administrator wa Nairobi David Kamau, maaskofu na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote. Sikiliza kwa wema sala za mahiri hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako na wote waliotawanyika popote duniani. Wakumbuke pia ndugu zetu marehemu na wote waliaga dunia katika hali ya neema, na tunatumai kujawa na utukufu wa milele katika ufalme wako. Tujalie hawa kwa njia ya Kristo Bwana wetu aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima utukufu wote daima na milele. Tusali kwa imani ile sala tufundishwe na Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme
wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyoyasamehe na sisi waliotukosea, usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi na huruma yako jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na acheni amani na wapeni amani yangu, usitazame dhambi zetu mema kanisa lako, ulijalie amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na utawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Iwe pia nawe.
Mwana kondoo wa Mungu
Uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za dunia, utujalie amani.
Bwana Yesu Kristo, mwana wa Mungu mzima, uleta uzima duniani kwa kifo chako, kwa kumtii Baba na kumsaada wa Roho Mtakatifu. Tuokoe kwa mwili na damu yako hii takatifu katika maovu yetu yote mabaya yote, tuweze kufuata daima amri zako, wala usituache tutegane nawe kamwe. Huyu ndiye Kristo mwana-kondoo wa Mungu, huyu ndiye aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno moja tu, roho yangu itapona. Na damu ya Kristo tupate uzima wa milele. Amina.
Yesu Kristo Mwokozi wangu, nasadiki kwamba uko kweli katika altare hapa. Nasadiki kwamba nitapewa sasa hivi mwili wako na damu yako pamoja na roho yako na umungu wako. Nasadiki kwa vile wewe mwenyewe ndiye umetueleza kutubu dhambi yangu, sistahili uingie kwangu, kwani mkosefu ni mimi, nikatenda dhambi nyingi. Nawe ndiye mwenye utakatifu kamili, waupenda utakatifu, waichukia maovu yangu. Una enzi kuu, waweza kufuta dhambi zangu kabisa. Basi nachukia nami na kuomba uniondolee, unitakase kabisa, niweze